Na mama kweli mtazamaji, ni afueni kwa wanafunzi hao vile vile na wazazi wao, ikizingatiwa kwamba wazazi wengi kwa sasa waangali na sintofahamu kuhusiana na mustakabali wa watoto wao ambao watakuwa wanajiunga na kidato cha kwanza mwezi huu. Haya, kwingineko ni kwamba wafanyabiashara pamoja na wakazi wa mji wa Difathas, Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, wanatoa wito wa kutumwa kwa maafisa wengine wa polisi katika kituo kidogo cha maafisa utawala cha Difathas ili kuimarisha hali ya usalama katika eneo hilo. Haya yanajiri kufuatia ongezeko la uhalifu katika eneo hilo, kisa cha hivi punde kikitokea siku ya mkesha wa mwaka mpya ambapo duka lilivunjwa na mali ya kima kisichojulikana kuibiwa.
Nilipigiwa simu kwangu kumeimbiwa, nikakuja nikaconfirm, nikaona ni ukweli. Nimeimbiwa vitu yote ya duka, mitungi, masukari na mafuta, hata mchele wamefagia duka yote. Sasa tunakaa na wasiwasi juu hata tukienda kupiga nini ripoti kwa polisi, tulishika mwizi tukampatia polisi moja, alafu akaachilia mwizi. Sasa tunashindwa sisi, tunaona kwetu hatuna haki.
Hawa watu hawakuwa na huruma juu walibeba mafuta, wakabeba sukari na tena hata wakachokora hiyo mlango mbaya sana. Na tuko na security hapa mahali hapa, tuko na police post, na hiyo police post walikuja kuchelewa na hata hawakutusaidia.
Tunaomba serikali soon and very soon, even our Murang'a senator, we are taking step.
Mkora akishikwa, badala ya kushika huyo mtu unapata wamemwachilia. Bora tu wapatie kitu kidogo, hawataki kitu ingine.
Wale polisi waondolewe, hata ingewezekana saa hii, na wasiondolewe hapo, wapelekwe pale pengine. Tunataka waondolewe kabisa, waondoke eneo ya Muridoko completely, ili tuweze kukaa kwa amani. Tunaomba hata afadhali tukae bila.
Na wakazi wa eneo la